Halmashauri ya Wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma imewasilisha rasimu ya bajeti ya halmashauri hiyo kwenye kikao cha baraza la madiwani lililofanyika kwenye ukumbi wa Cluster wilayani humo. Bosco Mwingira ambaye ni afisa mipango wa halmashauri hiyo alieleza zaidi kuhusu rasimu ya bajeti kwa mwaka wa fedha wa 2024/2025 ambapo alikuwa na haya.
Naomba kuwasilisha rasimu ya bajeti ya halmashauri ya Tunduru ambayo itatekelezwa kwa mwaka wa 2024/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini kila mjumbe amepata wasaa kuipitia vizuri rasimu hii. Nitaenda kwa kupitia vipengele muhimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, liwa na mapitio ya bajeti moja iliyokamilika mwaka 2022/23 ambayo kimsingi tuliidhinishiwa na serikali kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 44.2, lakini hadi tunamaliza mwaka tulikuwa tumekusanya jumla ya shilingi bilioni 44.5 ambazo kimsingi bilioni 39 zilitumika na bilioni 5 zilivuka mwaka kwa sababu tulizipokea mwishoni mwa mwaka. Mwisho ya utekelezaji wa bajeti ile, ukurasa wa 9 una mapitio ya nusu mwaka kwa kipindi cha mwaka 23/24 kuishia Disemba, ambapo napo kwa mwaka huu Mheshimiwa Mwenyekiti tulikuwa tumeidhinishiwa kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 44.2 na hadi kipindi cha nusu mwaka tumefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 20 ambapo Mheshimiwa Mwenyekiti tunaendelea kuzitumia katika kutekeleza miradi, lakini pia kuhakikisha shughuli za halmashauri zinatekelezwa ipasavyo. Zina mapitio ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ambayo tumeitekeleza kwa mafanikio na mingine hadi sasa bado tunaendelea kutekeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukurasa wa 29 pale naomba niwasilishe sasa rasimu ya bilioni 45.07 ambapo mapato ya ndani tutakusanya jumla shilingi bilioni 5 na milioni 600 kwa mchanganuo wa mapato halisi shilingi bilioni 3 milioni 400 na mapato lindwa shilingi bilioni 2 na milioni 100 pamoja na fedha mbalimbali kutoka serikali kuu, ruzuku ya mishahara bilioni 24, ruzuku ya matumizi mengineyo bilioni 1.2, ruzuku ya utekelezaji wa miradi ya mapato ya ndani shilingi bilioni 5.8, ruzuku ya fedha kutoka nje kwa wahisani wetu ni shilingi bilioni 7.6 na kufanya jumla ya ile shilingi bilioni 45.07. Ni mchanganuo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyosema wakati unafungua, hii ni rasimu. Tunaamini bajeti hii itaendelea kupita kwenye vikao mbalimbali kuanzia na sekretarieti ya mkoa wa Ruvuma, itapita TAMISEMI na hazina, na mwisho wa siku itapitishwa na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mwishowe kwenye kikao cha robo ya mwisho ya mwaka huu 2023/24, waheshimiwa wajumbe watapata mrejesho wa bajeti ya nini ambacho serikali yetu imetupitishia kwa mwaka ujao. Mheshimiwa Mwenyekiti,
La kupitisha rasimu ya bajeti 24/25, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti utaungana na mimi, sote kwa pamoja tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji wa bajeti, kwa sababu leo ni baraza la bajeti, na Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tulivyoshuhudia katika bajeti hizi zilizosomwa, asilimia kubwa kuna fedha tunategemea serikali kuu, na Mheshimiwa Rais ndiye ambaye anaziruhusu hizi fedha, na katika halmashauri yetu ya Tunduru hapana shaka kuna miradi mingi ya afya, ya elimu, maji inatekelezwa kupitia fedha ya serikali kuu, ambapo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anatoa hizi fedha. Kwa hiyo tuna kila sababu kwenye baraza hili la kumshukuru. Wenyewe wanasema kushukuru ni kuomba tena, ili bajeti hii tunayoipitisha leo, vile vile kuna fedha Nyingi tunategemea zitoke katika mfuko wa serikali kuu ili aweze kutupatia na tuweze kuendeleza miradi yetu ya maendeleo.
Wote watendaji wa kata, sio ushauri wa diwani ndio wenye viti, tukawasimamie na wale wote wenye posti katika maeneo yetu, kama tulivyoagiza vikao vilivyopita, lazima tukapambane tuhakikishe mapato yanaongezeka. Bila kupambana sisi na wataalamu wetu, haya mapato hatuwezi kufikia lengo. Kwa hiyo staki zote za Mheshimiwa diwani na miradi mbalimbali ambayo tumeiandaa hapo kwenye rasimu hii inategemea na ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo niwaombe tukasimame imara kuhakikisha mapato yanaweza kuongezeka.